Kwa nafikiria utakuja.
Au usijali, nilikwambia lazima ni. Wacha tukae hapa chini.
Nimepitia mashida.
Lakini usijali, si mimi unajua mimi sahii sina kazi. Wewe ukuta juzi tulikutwa huko, mimi nikafukuza. Sasa unajua pesa ya babako niliiba. Sasa unajua mimi hapo nashindwa nitaenda kumwambia namna gani.
Unajua sahii dadi anatafuta mtu wa kazi, si twende.
Sasa hata tukienda mimi kweli atanielewa. Unajua hapo ndo shida inakaa. Sijui kama ata.
Utaongea na yeye.
Sasa mimi nitaongea naye, kama utaenda umuongeleshe mimi sina shida. Nitaongea naye vizuri na mtoto nitashughulikia. Lakini sasa kama unajua kama mimi sina kazi nitafanya namna gani?
Mi sahii napitia mashida juu ya hii ball, unajua. Sababu hawanielewi nyumbani, so nataka uende uongee, akupe kazi at least. Haya, tuende tu muongeleshe.
Mwizi mtu mwenye amemuibia, mtu mwenye amefanyia hizo vituko zote anaweza akakubali.
Anaweza kubali, wewe tuende umuongeleshe. Unajua vile nateseka sahii.
Ni sawa, mimi nakuhurumia, ninaelewa mimba ni yangu, siwezi nikakataa. Mimi nimekuelewa, tutaenda vizuri. Lakini sasa unajua mimi akienda kikataa nitafanya namna gani? Mimi sijakataa kulea mtoto, naweza nikamlea.
Hawezi kata. Wewe tuende tujaribu, nitakutafutia, nitakusaidia kutafuta kazi.
Na si umesema mzee atatupatia kazi?
Wewe tuende tutamjaribu tusikie vile anasema.
Okay, ni sawa tu. Acha tuende. Ako pande gani?
Ako huko kwa gari huko kwetu.
Ah, sawa, twende basi.
Ah, tuende.
Unajua lakini usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Ni hapa.
Dad, mambo?
Mzuri sana. Niambie.
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Na mtoto ako sawa?
Niko poa.
Sawa sawa. Shida ni nini? Mi nataka kimbia shambani kwanza alafu nirudi. Si ni sawa?
Nilikuwa nataka uongee na huyu.
Nani tena?
Umpatie job, umrudishe job.
Huyo ni yule kijana alifanya haya maneno.
Acha niseme sawa.
Wewe Mburukenge tena ndio umerudi tena hapa? Ai, hapana. Wewe sasa una ni nini?
Aki dad, msamehe tu alafu umrudishe job.
Sasa angalia ni mambo gani haya alifanya alafu tena unasema nimrudishe. Hata ameniharibia mood ya kwenda shambani. Unataka nini?
Mimi naomba tu nisamehe. Najua nimekosa, unajua hii ni damu yangu, siwezi nikaikataa. Unaona? Siwezi nikakaa, hii ni damu yangu. Naomba tu nisamehe. Ninaomba tu yaani unisamehe na pesa yako tu nitarudisha tu.
Aki dad, msamehe.
Yenye niko nayo, yenye nimebaki nayo.
Aki dad, tusamehe basi.
Yenye niko nayo hii hiyo ni pesa yenye niko nayo.
Yaani uchukue 70,000 urudishe 2,200.
Sikatai.
Ulizifanyia nini?
Mimi sikatai. Najua nimezichezea za kuchezea, lakini nimekaa nikajifikiria nikaona kwamba nimefanya makosa. Ni makosa makubwa nimefanya. Sasa nilikuwa nimefikia hata hizi 2,000 nilikuwa nimeweka tu nikasema nyumbani, lakini nikaona sio vizuri. Amenipigia simu akaniambia nikuje, ulikuwa unaenda pahali, pole kwa kukatisha safari yako. Hii mambo tusuluhishe tu yaishe, unirudishe kazi kwa sababu usiponirudisha kazi ni wapi nitaenda? Unajua wewe ndio nakutegemea hakuna.
Una uhakika utashughulikia huyo mtoto?
Mimi nitamshughulikia hata kama uko na hauna uhakika atakuja aendelee kukaa kwangu. Tukiwa tunashughulikia hiyo mambo. Akijifungua mimi nitamrudisha, usikae na shida yoyote kwa hilo.
Ungejua ule uchungu niko nao moyoni mwangu kwa kuniharibia first born wangu. Sasa fanya hivi, nitakurudisha kazini. Hii mimba nataka ichungwe, umchunge mpaka afanye nini? Ajifungue na ulee huyu mtoto. Sawa sawa.
Sawa.
Halafu msichana wangu afanye nini?
Sawa sawa. Arudi kazi.
Arudi wapi? Arudi shule, kwa sababu sasa umemharibia. Sawa? Hata hizi pesa sasa sizitaki, nataka sasa urudi ufanye nini? Hizi sasa utumie tumie. Jumatatu nakutaka kazini. Sawa sawa. Na ukimkasirisha
Sawa.
utakiona cha mtema kuni.
Sawa, nashukuru.
Sawa sawa. Simama msichana wangu. Pole. Nimewapa baraka sawa sawa. Mkae kwa amani na msirudie hivyo tena. Sawa sawa. Na muwe mfano kwa wengine ambao wanapanga kufanya hivyo wasifanye hivyo. Sawa?
Sawa.
Haya, sawa, karibuni. Sawa. Haya. Tutaonana jioni msichana wangu. Haya, sawa.